Mara nyingi kila inapofika mwezi wa tano ambapo kunakuwa na siku ya mama duniani, sisi kama Clouds Media Group kupitia kipindi cha Leo Tena huwaga tunatoa nafasi kwa watu ambao wanakuwa wanatafuta wazazi wao ambao wamepotezana kwa muda mrefu. Kwa hiyo huwa tunatoa nafasi kwa kina mama kuja kutafuta watoto wao, lakini pia tunatoa nafasi kwa watoto ambao wanatafuta mama zao. Kwa mwaka huu tunashukuru Mungu, yani karibia watu watano wameweza kufanikisha kukutana na mama zao ambao walikuwa hawajakutana nao muda mrefu, yani ambao walikuwa hawajaonana nao kabisa. Mwingine hata anakuambia mama yake hamjui au mama hamjui, mtoto wake hakumbuki yukoje. Tuliweza kufanikisha tukawakutanisha na familia zao. Sasa kati ya hao mmojawapo ni huyu bibi ambaye alikuja katika kipindi kile ambacho tumetoa nafasi pia kina mama kuja kuwatafuta watoto wao, ambapo bibi alikuja tena nilionana naye mimi, aliniulizia mimi na nikaenda nikaonana naye, akaniambia nimekuja mwanangu, shida yangu mimi natafuta watoto wangu wawili ambao niliachana nao tangu mwaka 68, 68, 69 miaka hiyo. Kwa hiyo nikamwambia sawa, wapo? Akasema sijui kama wapo wala sijui kama baba yao yupo, kwa sababu ni muda mrefu na tangu kipindi hicho nilivyoachana nao sikuonana nao tena. Basi mimi nilizungumza na yule bibi, baadaye tulimtoa yule bibi kwenye kipindi. Kwa bahati nzuri kuna mtu alisikia ambao anawafahamu watoto wa huyu bibi, ambao mwenye bibi aliwataja wane vizuri kabisa na jina la baba yao, kwamba watoto wake walikuwa wanaitwa mmoja Sofia Shagembe, mwingine anaitwa Alois Shagembe, na baba yao alitaja jina la huyo baba, akataja kwamba alikuwa ni polisi zamani FFU na nini, akatoa maelezo kwa kina kabisa. Kwa bahati nzuri kuna mtu alisikia akanipigia simu akaniambia, Geah, mimi hao watu nawajua, wako Geita, ngoja nifanye mpango nikutafutie namba ya Alois. Nikamwambia sawa, na kweli baadaye akanitumia namba ya Alois, nimezungumza naye na wenyewe kule wanasema hawamjui mama yao, kwa hiyo zungumza naye. Kweli mimi nikazungumza na yule Alois. Katika kuzungumza naye kwanza hakuamini, mamangu we anaelewa kabisa na akili zake timamu. Nikamwambia tena amekuja kwa miguu yake anatembea na yuko vizuri, yuko fiti hasa kuliko unavyodhani. Kweli nikamwambia kabisa, kwa sababu wenyewe tayari washakuwa kidogo watu wazima, miaka 50 na huko. Nikamwambia mama yenu amekuja na anaelewa vizuri kabisa na amewataja vizuri tu, naomba namba yake. Nikamwambia sawa, nikampa namba ya yule mama. Kwa hiyo wakaanza kuwasiliana. Kwa hiyo katika mawasiliano mama alikuwa ametamani kweli wanae waje huku Dar es Salaam kuja kumuona, kwa sababu mama anaishi Mabibo, tayari ashaolewa na mume mwingine, ana watoto wengine, ana wajukuu wengine, ana vitukuu wengine. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana watoto wake waje huku, waje kuwaona na ndugu zao. Lakini kwa bahati mbaya mtoto wake wa kwanza huyo Sofia ni mgonjwa, amepata tatizo la stroke. Kwa hiyo kusafiri inakuwa ni mtihani. Na kwa hiyo wakakaa wakasema, bwana mama, bora uje wewe huku ili uweze kumuona kabisa na Sofia, kwa sababu ndio hivyo anaumwa. Kwa hiyo mama akasema sawa. Kwa mama akafanya mpango, ndo mama akawa amesafiri, amekwenda Geita kwa ajili ya kuona hao watoto wake ambao wamepotezana nao karibu miaka 50 na mwaka 68, tangu mwaka 68 69 mpaka leo ni miaka mingapi? Wewe jumlisha huko. Ukishajumlisha utapata ni miaka mingapi. Mimi kwa haraka haraka hapa siwezi kusema. Kwa hiyo ndo hivyo akaenda, ndo kama unavyoona, na hapo mama ndo akawa amefika Geita, amekaa akiwa anamsubiri mwanae, na kweli mwanae baadaye akaja akampokea mama, akamchukua na safari moja kwa moja ikaelekea nyumbani ambako yuko Sofia, ambaye alishindwa sasa huyo mwanae mkubwa wa kwanza kuja kumpokea mama kutokana na tatizo hilo. Na baada ya kufika mambo ndo kama hivi yalivyokuwa.
Jamani, karibu bibi, karibu sana.
Karibu sana bibi.
Karibu. Bibi Sofia huyu hapo, muao hapo.
Wacha wewe, karibu. Hapo sijui anaona kumbe mnafanana mama yako.
Jamani,
Karibu, karibu wao.
Kumbe kakugawia ufupi huyu. Bibi kakugawia ufupi?
Sura.
Yaani jamani.
Karibu mwana, karibu.
Wote wamekutana wamezeeka.
Karibu mwana, mwenzangu, za siku. Kama vile huamini amini eti. Usilie basi, usilie. Usilie, hiyo ni furaha, usilie mama, usilie. Usilie. Kumbe tunapigwa picha.
Sana.
Usilie, usilie.
Nafikiri
Usilie. Watu tuko wazima tena wewe unaanza kulia.
Kweli.
Leteni basi kitu kingine. Sofia Deusi Shagembe. Yaani nina furaha kubwa sana kwa kweli. Mungu kweli yupo. Sikutegemea kama naweza kumuona mama yangu nikiwa hai. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yaani kuna kipindi nilikuwa nakata tamaa kabisa, nasema na kusikia na maneno ya watu, mara usikie mama yako alishakufa. Unaona? Sasa nikasema basi mimi namwachia Mungu, kama yupo hai basi ipo siku tutaonana. Kama alishakufa basi nayo yote ni mambo ya Mungu. Nilikuwa nitakutana huko mbele ya safari sasa.
Tutakutana mbele ya safari.
Nilikuwa nimeshakata tamaa kwa kweli. Kwa hiyo kumuona mama, namshukuru kweli Mungu.
Kama unavyoona mama amepokelewa vizuri na watoto wake, na kama ulivyomsikia hapo Sofia mwenyewe alivyojielezea, lakini pia vile vile msikilize bwana Alois naye ambaye pia alizungumza.
Kwa majina mimi naitwa Alois Shagembe. Ni mkazi wa mtaa Molinge hapa Geita mjini. Ndio. Nisikia furaha sana. Nilikuwa siamini macho yangu kama ni yeye. Maana tumepotezana kipindi kirefu sana sana sana. Mimi ninavyoambiwa kwa historia na habari, aliniacha mimi na mwaka mmoja, dada yangu alikuwa na miaka 2. Ndio tulipotengana na huyu mama. Mzee alikuwa tunaishi naye Geita huku, lakini alishatangulia mbele za haki mwaka 2011. Historia ndefu kwa kweli. Sisi tunaambiwa tu walitengana na baba yetu basi. Hatukumuona tena mpaka tulipokusikia tukasikia kipindi cha Clouds kwamba tuliambiwa tuna watu kwamba nyinyi watoto kuna mama mmoja anatafuta watoto wake wawili, mmoja anaitwa Sofia Shagembe na mwingine anaitwa Alois Shagembe ambaye ndio mimi hapa. Basi tukafuatia sasa kumbe kwamba kuna mtu mmoja kapiga simu kwamba inabidi mtafute namba za geahhabibu wa nani wa kipindi cha Leotena Cloudsfm, mtaongea naye. Basi mimi nikachukua namba nikampigia Gea, nikamwomba namba ya mama, tukawasiliana na mama. Sasa kwa kweli hatukuamini, hata dada yangu nilipomsimulia habari hizo alishtuka sana, hakuamini kabisa. Dada yangu ile yeye yupo anaishi ambapo tunaelekea sasa hivi huko. Tutamkuta kule, yeye kidogo ana matatizo ya stroke, lakini tutamkuta kule nyumbani yupo anatusubiri. Unajua kweli sisi kipindi kwa kweli tuliaminishwa kwamba mama yetu hayupo. Maana tunaambiwa sijali safiri akaenda nchi ya nje, anaishi nchi za nje sijui wapi huko. Yaani zaidi zilikuwa nyingi, maana tunaambiwa alitoka hapa akaenda Kenya, sijui akaenda Uganda. Sasa kwa kweli yani zilikuwa ambazo kwa hiyo sisi tukazoea vile tu sasa. Tukimtafuta huko tunakuwa tunaambiwa huyo hayupo. Lakini sisi tulikuwa na imani kwamba siku moja tutamuona tu basi.
Lakini pia hata mjukuu wa bibi hapo amezungumza, ambaye ni mtoto wa bibi mkubwa huyo Sofia mwanaye, binti yake ambaye ndo anaishi na mama yake, na yeye pia amezungumza hapo.
Mimi naitwa Rita Donald Agai. Ni mjukuu wa bibi hapa na mimi ndo nakaa na mwanae Sofia. Yaani hiyo habari nimeisikia 2012 ndo nimesikia nikiwa tayari kabisa nimeshaajiriwa, naendelea na majukumu yangu ya kikazi. Baada ya babu kufariki ndo nikapata hiyo habari kwamba aliwahi kuzaa na mwanamke mwingine. Lakini bibi niliyokuwa nakaa naye siku zote mimi ndo nilikuwa najua kwamba alikuwa mama, yes, ndo nilikuwa najua alikuwa ni mama wa mama yangu.
Ni bibi yetu.
Lakini nikaja kupata hiyo habari kwamba 2012 kwamba mama yao na mama yangu pamoja na anko aliondoka, lakini hatukuwahi kujua kwamba bado yupo hai au alishafariki. Yaani nilipata tu habari kwamba mama yangu mama yao ni mwingine tofauti na yule nilokuwa nakaa naye. Baada tu ya kusikia kwamba bibi yangu anawatafuta watoto wake, yaani ilikuwa ni habari ambayo ni mpasuko, wazungu wanasema breaking news. Yaani kila mtu alishangaa kwa kweli kwamba bibi ameenda Clouds, na mama yangu Sofia anapenda sana kusikiliza Clouds. Yaani ndio ujue Mungu ana maajabu yake. Kwa hiyo ndio tukaja kuambiwa na mimi nilipigiwa simu na anko kwamba mama yetu amepatikana. Nikashangaa sana, nikasema mama yenu kapatikana?
Mama yenu kafa tena kafufuka.
Kaenda kutafuta Clouds FM. Kwa hiyo anatutafuta na anahitaji kuwaona watoto wake. Kama basi ni habari nzuri, tufanye utaratibu angalau tupate namba. Kwa hiyo anko akafanya mawasiliano na geahhabibu, wakawasiliana, tukawa tumepata namba ya bibi, na bibi nikampigia akaongea na mwanae Sofia. Then ndo tukaanza utaratibu wa kuona namna ya kuonana. Changamoto ikawa kwa mama, kama unavyomuona ni mgonjwa, namna ya kumsafirisha ikawa changamoto.
Na anko naye kazini kwake ruhusa ikawa changamoto. Kwa hiyo tukamwambia bibi, hebu fanya chapo angalau uje tuonane kwanza, then ndo tutaorganize mambo zaidi. Kwa hiyo ndo bibi akajipanga, kaja na anko, tunafurahi kuwaona sana.
Kwa maana hiyo kwamba leo ndo mara yako ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza nikiwa na miaka 35 ndo namuona bibi yangu kwa mara ya kwanza. Kwa kweli ni jambo la ajabu sana. Na hata tu kusikia habari yake nimesikia hiyo mwezi wa 5 kwamba yupo. Mwezi wa 5 mwaka huu ndo nimesikia kwamba yupo. Kwa hiyo leo ndo mara ya kwanza kumuona na yeye kuniona.
Na ulivyomuona leo baada ya kufika hapa ukasema ni yeye au?
Yaani ni yeye kabisa, maana kafanana na mama yangu copyright. Yaani Sofia mtupu. Kwa hiyo yani ni yeye. Nafikiri hata yeye naona anajua kabisa yupo, yani amefika sehemu sahihi. Eti bibi au umepotea?
Hapana,
Umeona?
sijapotea,
Kwa hiyo naye anaona kabisa wale waliokuwa anawatafuta ndo hawa amewapata kabisa.
nimewapata. Naona nimehangaika.
Kwa hiyo ndo hivyo tunasema milima kwa milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Bibi hapa anaelezea kwanza naye furaha yake aliokuwa nayo ya kuwaona watoto wake, lakini pia vile vile alikuwa anatoa ushauri kwa ambao wamepotezana na watu wao. Nakwambia bibi hapa, usihangaike, usiende kwa waganga wa kienyeji, watakulia pesa zako bure. Jaribu kutoka kwenda kusema njoo hapa kwetu sisi, wala hatuna shida, hatumchaji mtu shilingi 10, bure kabisa, tunakusaidia, tunakutangazia kwa sababu tunajua nguvu ya redio. Kwa hiyo tukikutangazia ndio hivyo, kama mwanao yupo na ataweza kusikia, na kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa kwa amri yake, basi mtakutana tu kama na mama yako au na mtoto wako, yani vyovyote tu. Kikubwa ni kuendelea kuomba Mungu, lakini pia kuwa na subira, na ama ukipata nafasi ukija hapa kwetu pia Clouds tutakusaidia ili uweze kumpata ambaye unamtafuta.
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Hamisi Mashausi, nimetokea Dar es Salaam, sehemu za Mabibo, na mimi mara ya kwanza kufika hapa Geita. Huwa napita tu kwa gari juu kwa juu, lakini leo ndio nimeshuka, nimekanyaga ardhi ya Geita. Safari yetu toka tulipotaka kuanza jana Dar es Salaam, tumeanza vizuri na tumefika salama salimini, tunashukuru.
Na safari yako kutoka Dar es Salaam kuja Geita pengine ilikuwa na lengo gani?
Safari yangu kutoka Dar es Salaam kuja Geita, nimewafuata wanangu. Watoto hao tumeachana nao toka mwaka 68. Hatujaonana tena, leo ndio bismillah kuonana nao. Kwa hiyo huyu bwana alitaka haja, akasema imeshindikana kazini kwake, amekosa ruhusa. Basi nikaona mimi bora mimi nijikokote nije. Ndio maana nimekuja. Mimi nimekaa nimehangaika sana. Kila sehemu nimejaribu, kila sehemu nimejaribu. Akatokea dada mmoja akaniambia, kwa nini usiende Clouds? Clouds kila siku anatangaza masuala kama hayo. Kwa kweli siku hiyo kulikuwa na kipindi cha Geah, nikakisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio nikaona bora na mimi niende nikajaribu. Nikaondoka mimi na mkwe wangu, tukaenda pale tukamwona Geah, tukamhadisia jinsi ilivyo. Kaniambia muda wote ukiona utajua. Nikasema nitajua, si wanangu, nitawajua tu nifanyeje. Basi Geah kaniambia nimekuelewa, kwa hiyo tulia, kipindi nitakurushia hewani, lakini kuna watu wengi, kama itapatikana nafasi Jumatatu utatoka, kama usipotoka Jumatatu utatoka siku nyingine. Nikamwambia hamna shida. Ikawa bahati siku hiyo Jumatatu ikatoka, nikasikia Geah anatangaza. Alipotangaza, baada ya kutangaza jioni kwenye saa 2, saa 3 kasoro, huyu bwana akanipigia simu. Alichukua namba ya Geah. Mama, mama, mama upo? Nikamwambia mimi nipo, za siku nzuri, wazima wazima. Akasema sisi watoto wako tupo. Usifikiri unapo alao utasema tumekufa, hatujafa, tuko hai. Nikasema mimi ndio nilikuwa mnaambiaga mimi nimekufa na baba yenu. Mimi nipo. Nipo Mabibo, ndio nyumbani kwangu. Basi ndio tukawa tunawasiliana na huyu bwana kila siku, akanipigia simu na mimi nampigia simu, tunaongea. Ndio hivyo mwisho nikaona ngoja tu nifunge safari nije. Kwa kuwa huyu bwana akakosa nafasi kazini na dadake anaumwa, nije nimuone na mgonjwa. Ndio kilichonivuta nikaja huku. Huyu ndio mwanangu wa kwanza. Nimemuona, nashukuru Mungu, asante sana kwa kutukutanisha. Hata kama nikifa leo au kesho, wameshaniona na mimi nimewaona. Kwa hiyo shukrani yangu, nashukuru sana, namshukuru sana dada Geah. Mungu amjalie, awasaidie na wengine kama alivyonisaidia mimi.
Ni mbali na wajukuu na vitukuu.
Na vitukuu, oh, huko nyumbani kuna vitukuu msururu.
Jamani, mama ana vichekesho.
Ukiviona vile vitukuu nyumbani, we.
Kweli una uzazi.
Hao watoto wa dadako. Dadako ana watoto watano. Aliyemfuata Alois ana watoto watano. Wale watoto watano na vitukuu 7. Haya, kuna mwingine tena mtoto wa huyu. Alikuwa na watoto wawili, mmoja bahati mbaya akafariki. Alafu kuna yule wa Mbagala, yule mdogo wake wa Mbagala. Alafu yule wa Mbeya. Kikosi mwanangu kikija hapa.
Kwa kweli uko na uzazi mzuri bwana, wote umetugawia kwa kweli uzazi.
Kikosi mwanangu. Ni kikosi. Niseme sijui wako 12, sijui 10, wako 15. Vitukuu wa wajukuu wengi.
Ni wengi.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi tu ambayo yanaendelea katika maisha yetu ya kila siku.